Habari na karibu katika YouTube channel yangu. Jina langu ni Kigoda the Creator, and on today video tunaenda kuongelea ni jinsi gani unaweza ukatumia hashtag kuweza kuongeza impression pamoja na reach ambayo itakuletea wewe matokeo mazuri ya kuongeza followers katika Instagram account yako. So mind you ni kwamba Instagram hashtag ni moja kati ya feature ambayo inakusaidia wewe kuweza kuongeza followers wako, kwa sababu ni moja kati ya feature ambayo itakuwezesha wewe kuwafikia watu wengi zaidi ambao hawajakufollow kupitia Instagram hashtag. So stick around mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili uweze kufahamu ni jinsi gani unaweza ukatumia Instagram hashtag kuweza kuongeza impression pamoja na reach katika account yako ya Instagram ili uweze kufikia. So kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukifanya ili kuweza kuwin over hii feature ya hashtag ni kutambua hashtag, relevant hashtag ambazo zipo katika mazingira yanayokuzunguka au katika niche ambayo unaifanya. So unachotakiwa kufanya ni ku take notebook pamoja na pen na kufanya research kidogo katika Instagram account yako, ni hashtag gani ambazo watu wanazitumia ambao wanatengeneza aina ya content kama yako. So utafanya research katika wale watu ambao wana followers wengi, utaangalia ni hashtag gani ambazo wanazitumia, then utazilist down. Na kitu kingine ambacho utakifanya ni kwenda katika search engine ya Instagram pale na kwenda direct katika segment ya tag. Katika tag pale utatumia keywords mbalimbali, just kama tunavyotumia watu wa YouTube kutengeneza keywords mbalimbali ili kuweza kupata viewers pamoja na subscribers. So utakachofanya ni kutafuta maneno mbalimbali ambayo mnatumia katika tasnia yenu ambayo una deal nayo. Let's say nilikuwa na mwanafunzi mmoja ambaye ni anajihusisha na fundi ujenzi, yeye ni fundi ujenzi. So nilichomshauri ni kwamba atumie maneno mbalimbali ambayo anatumia katika masuala ya ujenzi. So hayo maneno ndio yanakuwa hashtag zako. So utaenda pale katika search engine ya Instagram, utakachofanya ni kusearch maneno hizo keywords ambazo zinatumika katika aina ya niche ambayo wewe upo. So utakachofanya ni kusearch kila neno moja moja, then zitatokea hashtag mbalimbali pale, then utacheck hashtag ambazo zitakuwa relevant kwako. Kwa ushauri wangu ninaweza nikakushauri kwamba utumie hashtag ambazo zina ukubwa kuanzia 1000 mpaka 5000. Hizi ni hashtag ambazo zitakuwa zinakufaa wewe ambaye haujafikisha followers 10K. So utafanya research, utazi note down katika notebook yako au whatever, popote pale utakapoandika utazi note down zote, then utaanza kuzifanyia kazi moja baada ya nyingine. Kitu kingine cha muhimu sana ambacho watu wengi sana wanafeli katika matumizi ya hashtag ni kutumia hashtag bila kutumia location. So ninaweza nikakwambia kwamba location ni moja kati ya feature ambayo pia inasaidia sana ku promote post. Let's say wewe umeposti post yako leo na unataka una target na leo hadhira ya watu wa Dar es Salaam. So actually unatakiwa utumie na leo location ambayo itaonyesha itawafikia watu wa Dar es Salaam kiurahisi zaidi. So utakachofanya ni kabla hujaposti pale, baada ya kuweka hashtag zako zote, utatafuta location ambayo uliopo wewe au location yoyote ile ambayo una target wewe kuwafikia. So location utaiweka pale, itasaidia sana kuboost na leo reach yako pamoja na impression, ukijumlisha pamoja na zile hashtag ulizoziweka. Instagram itakuwa ni rahisi sana kwa wao kuipush post yako kuweza kuwafikia watu ambao umewatarget. The last but not least ni kufanya kama mchezo kidogo. Baada ya mwezi mmoja ama wiki moja ya kutumia hashtag zile ambazo ulizi note down katika notebook yako ama popote pale, relevant hashtag ambazo ulishaziandika. So utakachokifanya baada ya one month ni ku test the results. Test the results inamaanisha kwamba utaangalia katika kila posti impression pamoja na reach pamoja na likes, kila kitu utaangalia pale statistic nzima, analytics nzima na ya jinsi gani na nilio posti zako zimefanya katika mwezi mzima. So katika zile posti ambazo zitakuwa zimefanya vizuri zaidi kuliko nyingine, utaangalia hashtag ambazo ulitumia katika hiyo post, then hizo ndo zitakuwa super hashtag zako ambazo utakuwa unazitumia mara kwa mara, kwa sababu hizo ndo hashtag ambazo zinakuwa more relevant katika account yako na zimekuwa zikiwafikia watu wengi zaidi kupitia hizo hashtag. So utazi note down na zenyewe zitakuwa ni hashtag ambazo utakuwa unazitumia mara kwa mara, kwa sababu ni moja kati ya hashtags ambazo zinawafikia watu wengi sana katika account yako. Thank you so much for watching this video. If you are a real fan of me, usisahau kusubscribe hapo chini, kwa sababu utaweza kupata detail mbalimbali kuhusiana na Instagram pamoja na social media nyingine mbalimbali. Utaweza kulearn mambo mbalimbali kupitia hii account ya Kigoda the Creator.